Mwanamke. Mtume siku moja awaeleza sahaba, wallahi la yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi au malihi au nnasi ajma'in, au kama qala alayhi salatu wassalam. Na muapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Mtume amuapa Allah, amuapa Allah jalla jalal, asema nini? Hata kuwa na imani mmoja wenu nyie, mwanamume au mwanamke, hata akun, mpaka mimi mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam niye mtume niwe napendwa kwake kuliko anavyojipenda yeye. Yani umpende mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko unavyojipenda wewe au unavyowapenda wazazi wako au unavyopenda kila kitu. Kwanza umpende Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio sahaba Ali wakati Mtume anafanya ile hijra kutoka Maka kwenda Madina, wale watu Makureishi wanasema wanataka waje kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii habari imefika kwa Mtume, anaitwa Imamu Ali. Imamu Ali anaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa na Mtume, sasa we Imamu Ali, lala juu ya kitanda changu, kama mapanga, kama mashoka, kama nini ambao ningepewa mie, ningepigwa mie nikafa, basi yakukute wewe. Angalia Imamu Ali altaraddada, je, alianza kuhangaika kufikiri? Alikubali akalala zake Imamu Ali. Kwa nini? Mahabbatuhu linnabii sallallahu alayhi wasallam, ni mahaba yake kwa Mtume kwamba akifa yeye basi nafsi yake ni fidia, kila kitu si mali yake, ni mali ya Mwenyezi Mungu na ndo mali ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio Allah jalla wa ala asema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum lima bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshanunua nafsi zetu, yani nafsi tulizonazo sie si mali zetu, ni mali ya Allah. Yani majumba tunayoyamiliki, magari, watoto, kila kitu ambacho tunakimiliki si chetu, ni cha Allah. Kwa nini? Sisi tuna janna, tutapata janna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Janna kitu cha kheri, janna. Unasali wataka janna, unafanya sadaka unataka janna. Siku moja katika darsa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia sahaba, ndani ya janna mzee hataingia ndani ya janna bwana, ndani ya janna ya Mwenyezi Mungu ambayo kawaandalia waumini, mzee haingii. Kuna mwanamama mmoja mtu mzima kikongwe anaondoka katika darsa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam analia. Mtume akasema, mrejesheni huyo mwanamama. Yule mwanamama anakuja mbele ya Mtume, Mtume anamuuliza, malaki, una shida gani mwanamama? Anasema, naam ya Rasulullah, mimi mtu mzima, umesema watu wazima hatuingii ndani ya janna. Sasa ili jambo la liliza, mie nataka janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamsomea aya ya Qur'ani, inna ansha'nahunna insha'a waja'alnahunna abkara. Allahu akbar, urban atraba li ashabil yamin. Allahu akbar. Yani wataingia janna kama kina mama watakuwa mabinti wadogo. Mashallah, binti mdogo ndo unaingia janna, so umezeeka tena kule. Sasa yule mwanamama analia, anataka janna. Sisi wote tunataka janna. Mzee wetu Sheikh Waziri anajitolea mali zake, muda wake, fikra zake, kila jambo ambalo analimiliki kwa ajili aendeleze mikakati ya dini hii, kutangaza Uislamu, kutangaza sha'airul Islam, alama za dini ya Kiislamu. Lima yuridu aljanna, anataka janna. Kila mtu anataka janna. Kwa hiyo ndugu zangu, tumpende Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukimpenda Mtume, basi Mtume asema ndani ya hadithi yake, almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa Yule anayempenda. Angalia sahaba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, wakati mtume anahama, namna gani masahaba walimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahaba makubwa, tujitahidi kila siku unamswalia rehma Mtume, wamtakia rehma Mtume. Sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sema, ukisema hivyo ile swala yako inapelekwa katika kabri ya Mtume, anaambiwa fulani leo, fulani bini fulani amekutakia rehma. Yani ukimtakia mara wahid, ukamtakia rehma Mtume mahala popote, kazini, unapika, unaendesha gari, si unafanya nini, basi ile swala ulomtakia Mtume anapelekewa, anaambiwa fulani amekutakia rehma. Man salla alayya salah sallallahu biha ashara wa rafa'a biha ashara darajati wa maha anhu ashara sayi'at lima bisalatu ala nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani ukimtakia rehma Mtume mara moja ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa mema 10, halafu anakuondoshea makosa 10, halafu anakupandisha daraja 10 ndani ya janna kwa kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Hadha huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad manna Allahu alayna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia ihsani Waislamu. Mwenyezi Mungu amewafanyia ihsani wanadamu. Kwa nini? Kwa kumleta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliwakuta Waarabu wanapigana wao kwa wao, wanafanyiana dhulma, hawafanyiani huruma, wanaishi maisha mabaya ya kuchukiana, kubughudhiana. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipokuja mtume wetu Muhammad, anafundisha nini ummati wake? Tara almu'minina fi tarahumihim wa tawadudihim wa ta'atufihim kamathali aljasad wahid idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sa'ir jasadihi bis-sahar wal-humma, au kama qala alayhi salatu wassalam. Angalia mafundisho ya Mtume. Hakika Mwenyezi Mungu ametufanyia ihsani. Utawaona waumini katika kupendana kwao, yani si wote tunavyopendana, tunavyoungana, tunakuja tunakuwa kitu kimoja. Angalia watu wametoka Dar es Salaam, Kondoa, sijui wapi, wamemfuata mzee huyu, ni mahaba yao kwa mzee, kuungana pamoja na mzee kwa mujibu wa hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwaangalia hawa watu nyie wote, kila mtu ametoka nyumbani kwake, ametoka wapi, tunashikamana leo, tumekaa hapa pamoja. Zama hizo ilikuwa hakuna kabla ya Uislamu, tunauana, tunanyang'anyana mali. Alqawiyu yaakulu dhaifa, yule mwenye nguvu anamla asokuwa na nguvu. Yalikuwa yanafanyika kabla ya Uislamu. Wada albanat, watoto ambao wamezaliwa wa kike wanazikwa wakiwa hai kabla ya Uislamu. Mambo mengi ya kipuuzi yalikuwa yanafanyika kabla ya Uislamu, lakini Mtume alipokuja, mashallah, laqad manna Allahu alaina, Mwenyezi Mungu ametufanyia ihsani, tumestaarabika. Unajijua we mwanadamu nini kinakuhitajia. Mtume kakufundisha toka unapolala unaomba dua, ukiamka fanya dua, ukienda choni unatanguliza mguu gani? Yani mtu umestaarabika. Kabla Mtume hajaja haya mambo kulikuwa hakuna. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia ihsani. Ndugu zangu, mahaba ya sahaba kwa Mtume, sisi sijui tuna mahaba gani kwa Mtume. Yaani haya mahaba ambayo tunayafanya hapa bado ni madogo sana kama yale mahaba waliokuwa nayo masahaba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tufate nyayo zao, huenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka zake akatujazia jazia. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anahama anatembea na Abu Bakari, wanakwenda kwenye ile ghari Thawr, lile pango.
Yule Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu yamshi amama an-nabi wa yarji'u khalfa wa yamshi janiba, anakwenda mbele Abu Bakar, anarudi nyuma, anaenda kulia, anaenda kushoto. Mtume anamuuliza, we una shida gani? Mbona utulii? Unakwenda mbele yangu, unaenda nyuma, una nini shida? Anamwambia Abu Bakar, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, nakwenda mbele kuangalia usalama wako, kama kuna shida kule, basi shida hiyo inipate mimi kabla yako. Narudi nyuma kukulinda, naenda kulia kuangalia usalama, naangalia kushoto. Kwa namna gani walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Masahaba walimpenda Mtume sana, hakika walimpenda. Na sisi basi jamani, tumpende Mtume. Katika kumpenda Mtume tusiache swala, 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 swala. Ayuha alikhwa, kama kweli twampenda Mtume tufanye swala. Watoto wetu tuswali nao majumbani, wake zetu swala, kama twampenda Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam, roho inatoka, madha yaqul, madha yusi ummata, ummati wake anahusia nini? Anasema Allah Allah fi salah wama malakat aymanukum. Namuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namuapa Allah, ummati wangu msiache swala, halafu wake zenu muwafanyie mazuri wake zenu. Roho inatoka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anahusia ummati wake wasiache swala, alafu wawafanyie mazuri wake zao. Ndugu zangu, dunia hii inajazwa na kina mama. Mtume anahusia tuwafanyie mema. Ndio wanatuzalia watoto, ndio wanaongeza ukoo, ndio wanaacha majina yetu. Allah Allah fi salah wama malakat aymanukum. Ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuja nyumbani kwake, Bibi Aisha anasema kana yadkhulu dhahikan wa yakhruju dhahika, anaingia Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya nyumba yake anatabasamu kwa wakeze, anafurahi, anaingiza furaha ndani ya familia yake. Hata akitoka anatoka anacheka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maana ya maulidi, natakallam an akhlaqihi, tunazungumzia tabia zake Mtume, wa hayatuhu, maisha yake kijumla. Ndiyo sina mada moja na kwenda huku na rudi huku kote, tunafundisha jamii maisha yetu leo na wake zetu yakoje, maisha yetu ndani ya majumba yetu. Jamani, tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na huruma sana kwa wakeze, alikuwa yamzaha maahunna, anafanya mzaha na wake zake, anacheza nao. Je, sisi ndani ya majumba twafanya hayo? Au ukiingia basi watoto hawana raha, mke wako anajikunja, hana raha, hana amani. Tubadilike. Kama tunamuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi tuondoke hapa na maisha mapya, maisha ya kufanya swala, maisha ya kuingiza furaha ndani ya familia zetu. Wake zetu waone raha kwa kuwepo sie, watoto zetu waone raha ya kuwepo sie. Kama hauko nyumbani, mke wako akaye anakuwaza, mume wangu huko saa ngapi atarudi, kama ilivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, baadhi ya sahaba walikuwa wanakuja kupata aya za Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mtume, wanamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam amelala katika mapaja ya Bibi Aisha. Jamani, ni sunna hizo, eh? Sunna hizo, naam. Kumwegemea bega mkeo, mwaongea, wafanya mzaha, yote hayo ni katika Uislamu, ni katika akhlaqi, tabia za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini lingine, ndugu zangu, tukumbushane maendeleo. Mzee wetu Sheikh Waziri tumeona ametujengea msikiti pale, alhamdulillah, tunaswali, atapata thawabu mpaka kiyama huko. Yeye thawabu zinamuendea akiwa hai, akiwa ndani ya kabri.
Thawabu zinamwendea tu. Sasa hebu tushindane katika mambo kama haya. Sasa watu tujenge ni misikiti iwe mingi, lakini na madaris pia tufungue madaras kwa ajili ya watoto wetu wasome Qur'an, lakini pia walimu wetu tuwalipe. Jamani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, bora wenu yule alosoma Qur'an akaifundisha. Mwalimu wa madrasa mtu mkubwa sana. Mwalimu wa madrasa ni mwenye heshima kubwa, lazima tumpe heshima. Yeye ndo anaendeleza kujaza ustaarabu ndani ya dunia. Kwa nini? Ndo anafundisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapata vijana waliostaarabika. Tumeona hapa vijana hawa wasomaji wa Qur'an, wanatusomea Qur'an. Ni kazi ya walimu wao, wamefanya kazi kubwa walimu wao kuwafundisha, kupoteza muda wao walimu wao. Leo wanatusomea Qur'ani, hadhira zinapiga takbira, ni kazi za walimu. Lazima walimu wetu tuwathamini, tuwaangalie hali zao, shida zao. Wanakuwa na shida nyingi, shida za kifamilia, swala la chakula, mavazi, nini. Hebu tuwaangalie hawa walimu wetu, wanatufundishia watoto wetu, wanatulelea watoto wetu. Lazima tujali sana haki zao. Lingine ndugu zangu, tujitahidi sana kuwapa elimu watoto wetu, tuwahimize wakasome elimu zote za dunia na za akhera, zote wawe nazo. Khairukum man akhadha hadha wa akhadha hadha, mbora wenu ni yule anachukua vyote. Usiache kwamba mimi nasoma tu hiki, soma yote. Kwa hiyo kwa wakati huu tujitahidi kuwafundisha watoto wetu masomo yote. Nimalize, maana nimepewa wakati, lakini watu walikuwa wamelala, wamechoka. Kwa hiyo na darsa tunaipeleka haraka haraka ili tupumzike. Lingine ndugu zangu, sisi ni Watanzania, hatuna Tanzania zaidi ya hii. Hii ndo Tanzania yetu. Hubbul watan min al-iman, kuipenda nchi yako ukawa ni mzalendo wa nchi yako ni katika imani. Tumejenga misikiti yetu ndani ya Tanzania yetu, tuna haki ya kuilinda Tanzania yetu. Kwa wale ambao wataleta shida, matatizo, hebu tutoe taarifa zao. Tunaelekea katika uchaguzi, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chaguzi zinazokuja zipite kwa amani, zipite kwa heri. Watanzania ambao na nyie ni Waislamu wa Tanzania, mna haki ya kugombea na kuchaguliwa. Ukijiona una sifa ya kugombea ndani ya serikali ngazi yoyote, nenda kagombee. Ugombee kwa ajili ya maslahi ya nchi yako, kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wenzako, lakini kwa ajili ya maslahi ya dini pia, kwa sababu dini inaamrisha kuwatendea mema watu. Waqulu linnasi husna, ongeeni na watu mambo mazuri, watu wote. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, muishi na watu wote kwa tabia njema, Waislamu na wale ambao si Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuwe ni wazalendo wa nchi yetu. Hatuna Tanzania zaidi ya hapa. Ni sasa, si ndivyo? Hakuna sasa nyingine, sasa ndo hii. Lazima tuilinde sasa yetu ibaki salama. Lazima tuiangalie sasa yetu iwe na amani, iwe na utulivu, lakini tukajiandikishe ili tuwachague ambao tunawataka hapa sasa. Ikiwa nyie Waislamu hamjiandikishi, Waislamu wa sasa, na hamumtaki mtu ambaye labda anafanya vitu si vizuri ndani ya sehemu ya sasa, hamwezi mkamtoa, mtamtoa kwa kura. Kwa hiyo kuna haja kama jamii ya Waislamu na Watanzania kujiandikisha, kumweka kiongozi mzuri kwa maslahi ya watu wa sasa ni kura, kujiandikisha. Sisi ni Watanzania, sio haramu kujiandikisha. Sio haramu bwana. Zile elimu za kipuuzi wanatuletea sijui nini hizo, hebu tuachane nazo bwana. Twendeni tukajiandikishe, tukapige kura, tukagombee, ni Ndani ya dini kwa maslahi ya nchi yetu na dini yetu pia. La mwisho, Sheikh Waziri, tunatoa shukurani za dhati, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah akupe umri, Allah akuzidishe umri, yani mpaka uwe unatembelea fimbo mzee, yani umri uzidi hizi, ili hizi kheri unazoendelea kuzifanya hizi ziende kwa muda mrefu sana. Nadhani tutapata ni vijana wema sana kutoka ndani ya mikono yako, tutapata vijana wazuri kutoka ndani ya Saza, ndani ya Songwe hii. Kwa hiyo tunakuombea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na mkeo tunamuombea, maana mwanaume akifanya ni mazuri, nyuma kuna mke kule. Kwa hiyo wewe tunakuombea mke wako, hata na familia nzima ambayo inawasaidia hizi kheri ambazo tunaziona kila mwaka mnakusanya watu kutoka Tanzania nzima. Ni kazi kubwa sana, kazi kubwa. Tuna haki ya kuwaombea ili haya mambo ya kheri basi yadumu, lakini pia Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya pesa, upate hela. Ukipata hela ili uendelee kufanya makubwa zaidi ya haya kwa baraka ya maulidi hii. Na sisi Mwenyezi Mungu ambao tumekuja kwenye maulidi hii na mzee wetu mzee Waziri, tupe hela Mungu, tufungulie pesa, tunataka hela ili na sisi tuwe tunamtakia rehema Mtume tukiwa tumejaa mahela. Tunamtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam rehema huku tukitoa misaada, tukitoa michango kwa ajili ya Uislamu, tumejaa mahela. Mwenyezi Mungu tujaze pesa, tujenge misikiti, tujenge madaris, lakini tuwalipe vizuri walimu wetu. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Haya, hawa walioamka tena tuwaamshe kwa mara nyingine baada ya kusikia nasaha kutoka kwa shekhe wetu wa mkoa. Kilichobaki ni kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba yashatuhusia. Tutapata mlango wa 4 wa shekhe wetu.
Niwekee zile kitu za barabarani mpaka hapo hata kuliko. Alafu niwekee na logo na hiyo.